Kufuata mashauri mabovu. Wamama wengi leo wameharibu ndoa, wamama wengi leo wameharibu ndoa zao kwa kufuata mashauri zao, kwa kufuata mashauri mabovu. Kweli mazungumzo mabaya huharibu tabia njema ya mtu. Biblia yasema kina mama wengi wameharibu ndoa zao kwa kusikiliza maneno ya kutoka nje. Mwanamke mwenye hekima kwa mikono yake mwenyewe huijenga nyumba yake, ila yeye aliye mpumbavu kwa mikono yake mwenyewe huibomoa. Mama uliye hapa, muombe Mungu akujaze hekima yake ujenge nyumba yako mama. Usiwe mpumbavu kusikiliza sikiliza maneno na mashauri mabaya, maana hayo yataharibu ndoa yako. Ah, mama. Wamama wengi leo hawajui tena nafasi zao katika ndoa, yeah. Wanajifanya kama vile wao ndio vichwa vya nyumba na sio waume zao. Wamama wengi leo hawajui tena nafasi zao katika ndoa, yeah. Wanajifanya kama vile wao ndio vichwa vya nyumba na sio waume zao. Sheria za serikali zisikupofushe macho mama, maana walio wa Mungu wawi chini ya sheria za wanadamu, bali chini ya neno lake Mungu. Hata kama sheria za wanadamu zajitahidi kumweka mwanamke kuwa juu ya mume wake, neno la Mungu lasema mwanamke na tii kwa mume wake. Wamama ye, wamama ye, wamama ye, mwaharibu ndoa zenu wenyewe kwa kukosa hekima ya neno la Mungu. Watiini waume zenu na kuwaheshimu hata kama maskini. Ae, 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 ae. Wamama wengi leo hawajui tena nafasi zao katika ndoa, ye. Wanajifanya kama vile wao ndio vichwa vya nyumba na sio waume zao. Wamama wengi leo hawajui tena nafasi zao katika ndoa, ye. Wanajifanya kama vile wao ndio vichwa vya nyumba na sio waume zao.
Katika ndoa ye wanajifanya kama vile wao ndio vichwa vya nyumba na sio waume zao.